Kuna places ambazo unapeleka takataka na kuna hizo basket kubwa, wewe unakuja na takataka yako kwa karatasi unarusha hapo ndani, unaona. Sasa hizo gari za kuchukua, siku yake ya kuchukua inakuja inachukua, masaa yake ya kuchukua inakuja inachukua, lakini wewe unawekanga kwa nyumba yako hadi unakuja kurusha kwa hizo box. Sio kama Kenya, kwa wale tumeishi Kenya kwa muda, Kenya mnakuanga na siku moja kwa wiki, mnaletewa hizo karatasi nne. Hizo karatasi unatumia kwa mwezi moja, na kila karatasi ni kila wiki, na hiyo kwa wiki kuna siku moja takataka huwa inabebwa. Kwa wale wako Kongo tunachimbanga hizo zinaitwa yalala, narushaka uchafu wako hapo inaisha. Na zingine zinakuwa karibu ya hizo mito ndogo ndogo, mvua ikinyesha inaenda nayo. Sasa Canada yao ni very different. Yao unakaa na takataka yako kwa nyumba, ukifikisha kiasi fulani unapeleka juu hizo dustbin ziko just hapo, wewe ni kupeleka. So karatasi ambazo tulikuwa tunatumia Kenya na za takataka ni kubwa, ni kubwa. Juu hizo tulikuwa tunakaa nazo wiki mzima. Lakini zile tunatumia Canada ni ndogo. Na Kenya wale watu wanaokotanga takataka ndio walikuwa wanatuletea karatasi. But zile tunatumia Canada ni ndogo na hizo unanunua kwa supermarket. Na ukikutana nayo box yako unaweza fikiri pengine ni kitu mzuri iko ndani, pengine ni biscuit iko ndani. Sasa nataka nikuoneshe karatasi ya takataka kusudi isikuchanganye. Unaona? Nikuoneshe karatasi ya takataka na nikuoneshe mahali watu wanatupa takataka. Karatasi ya takataka inakaa hivi. Hii ni box yake. Kumbe kila mahali kuna aina yake ya vitu. Wale wenyewe wako Kenya wanajua zile karatasi huwa tunatumia kwa takataka. Sasa huku nako kuna karatasi ya takataka ya aina yake. Nataka nikufungulie uone. Usione ukifikiri ati ni box iko na kitu moja fulani mzuri ama muhimu, ama ufikirie ati yo umeangukia biscuit. So ukikutana nayo isikuchanganye ama isikuconfuse. Hii ni karatasi ya takataka. Small kitchen. Petit cuisine. Unajua Canada ni nchi ya lugha mbili. Hasa huwa wana mix French na English kwa vitu zao almost zote. Lazima utapata kunaandikwa French na English. Ndio inaandikwa petit cuisine. Inaandikwa petit cuisine. Nataka nikuoneshe vile karatasi ya takataka ya Canada inakaa. Hayo ni tofauti kidogo na hizo zetu za Kenya. Unaona? Juu mzungu sio rahisi akuwe na takataka mingi. Ni watu wako wanajua sana kitu inaitwa economy. Hawatakangi vitu, aku waste vitu na hawawezi kaa na takataka mingi sana kwa nyumba. Ndio hii. Ni kama karatasi tu zile za kawaida tulikuwa tunatumianga kitambo. Hizi ndo karatasi za takataka. Na zinakujanga kwa box mzuri, zimefungwa vizuri sana. Ukiona unaweza fikiria ni biscuit, unaweza fikiria kitu fulani poa iko ndani. Lakini hiyo ni just karatasi ya takataka. So ukiwahi kutana nayo kwa njia ama pahali, usifikirie ati ni biscuit iko ndani ama nini. Ujue tu hiyo ni karatasi ya takataka. Na huwa inakaa sana sana kwa kitchen. Inalingana na mahali unaweka, but mostly kwa kitchen chini ya hizi kabati. Juu hizi kabati huwa zinatengenezwa kubwa kiasi ya kwamba unaweza ukaweka kitu ambayo unataka. So inakuanga mostly hii size, sababu hii karatasi sio kubwa. Sasa ni vile hii ni moja tu nilikuwa nayo na inajaa before nichukue hiyo ingine, ndio sasa nataka kuitoa nje. Sasa hivi venye ni mingi nitapunguza, Kwa hii karatasi ingine alafu ndio nitoe nje. Hapa alafu takataka huku inalingana. Unajua kuna vitu mingi sana zinakuja kuuzwa Afrika na ni vitu zimetolewa kwa takataka huku. Kuna wale wanafanya hizo deal biashara, wanawachukulia, wanaokota vitu huku alafu wanakuja kurusha Afrika. Unaona kama hii mattress hiyo ni iko sawa hapa. So hizi ni place za takataka, nakuja kurusha yangu ndani. Sasa so hapa ndio mahali unarusha takataka, na unaona kama hii mattress iko kwa takataka. So mwenye nayo ameona kwake imeisha, na yeye ako ready kuitupa, hana kazi tena nayo, anakuja anarusha kwa takataka. So takataka ya huku unaweza ukapata kitu mzuri ile unaweza tumia, unaona. Na hizi box ziko mingi, ziko mingi, na sio kila kitu unatupa kila pahali, no. So mpaka zimeandikwa kama hapa ni aina gani ya zile vitu unaweza rusha hapa ndani. So kama ni hizo ma newspaper, journal, ma carton, hizo machupa, manini, hizo tu ndo zile unaweza rusha hapa ndani. Si ati unakuja na pampers yako unarusha hapa. Si ati unakuja na hizi makaratasi yako kama ile nimewaonesha hiyo paper. Oh no, hiyo paper unaweza ukarusha ndani ikiwa empty. Lakini si ati unakuja na hiyo paper imefungwa unakuja unarusha ndani. Ati unachukua ma vitu zako zile umekunja kunja, maugali ulilalisha nini, unakuja unarusha ndani. Hapana. Hiyo ndio takataka ama ya lala ya Canada. So ikiwa uko kwa country ingine ile kuna njia ingine pia yabo ya uchafu ama ya takataka, unaweza tuambia kwa comment section. Na kama bado we ni mpya, unaweza subscribe. Si ati nafanya hivyo kwa ujinga, lakini najua kuna ule maybe anapanga kuishi Canada ama anapanga kuja Canada. Lazima uanze kujua vitu moja moja zile ambazo zitakusaidia wakati unaingia hapa. Na usishangae ati siku mbili nishakuwa na takataka kutoshana hivi. Hii inaitwa Canada, na ndio maana takataka inaweza ikawa hata zaidi ya hapo na siku moja.